Namshukuru sana Mungu ambaye amenipa nafasi hii ili tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Namshukuru sana mtumishi wake Bishop Dickson. Ukiona watu wanafanya vitu kama hivi, watu wanafanya mambo kama haya, anatuita sisi, anaenda kwenye gharama ili tu wewe upate. Yule ni mchungaji ambaye unatakana umdhamini sana katika vyote unavyovifanya. Mimi somo langu linahusu uchumi. Nalenga sana mambo ya hela zako kwa sababu natamani sana ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyabiashara, mwana taaluma, wewe ni mchungaji. Nachukia sana umaskini, nauchukia sana. Yaani nachukia umaskini kiwango cha na react ninapouona, kwa sababu umaskini ulinipeleka mahali pabaya sana. Miaka kama 7 ya ukuaji wangu sikuwahi vaa viatu nikienda shuleni. Nilikuwa natembea peku tu kwenda shuleni. Hii ni hali ambayo sio nzuri. Mtoto mdogo nilikuwa na mguu mgumu kiasi kwamba nikipata nafasi ya kukanyaga kidole unaweza ukadhani pengine gari limekukanyaga, kitu kama hicho. Na mguu ni mgumu. Ni hali ya umaskini ambayo sikuipenda. So wakati nilikuwa na nikapata nafasi ya kuokoka, nilitamani sana kujua Mungu una njia gani ambazo zinaweza kunisaidia ili nitoke katika umaskini. Na jana nilikupa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe omba omba, uwe na uhitaji wakati umebarikiwa. Yesu ametubariki, lakini wewe una uhitaji ambao hauishagi. Na nilikupatia vitu kama vitano, nilikwambia cha kwanza, unamngoja Mungu wakati Mungu anakungoja wewe. Lazima ujifunze kuchukua hatua. Ukishaomba, maombi yako yanatakikana yaambatane na hatua. Maombi yanakupa neema, hayakupatiangi vitu. Maombi yanaachilia neema, and then neema inahitaji ije kwenye hatua zako ili kupatia kitu unachokihitaji. So if you pray, umeomba na hakuna hatua uliyoichukua, unamngoja Mungu wakati Mungu anakungoja wewe. Biblia inasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. So hiki kitu ambacho umekuwa ukikiombea sasa dhubutu. Hauwezi ukatembea kwenye maji kama hujatoka kwenye boti. So toka kwenye boti kwanza ndio utaona uwezo wa kutembea kwa maji upo. Namba 2 tulisema sababu inaweza fanya uwe na uhitaji na Mungu amekubariki ni wewe sio mwepesi wa kuanza kidogo. Begin small. Hakuna kitu ambacho kinaanza on top. Vitu vingi vya Mungu vinaanzia chini. Kwa sababu Mungu anataka akupe experience. Mungu anataka ujenge misingi. Mungu anahusika sana na msingi. Na huwezi ukapata msingi bila kuanza kidogo. Kidogo chako kinaweza kisiwe kidogo changu. Kuna mtu ambaye kilimo cha kuku, kuku wachache kwake ni 50. Hiyo ndio kidogo chake. Kuna mwingine kuku wachache yeye ni 100. Kuna mwingine ni 1000. Lakini wewe wanaweza wakawa wawili tu, ili wakuonyeshe ni wapi mapungufu yapo. So anza kidogo, anza kidogo. Using'ang'ane kuanza kikubwa. Namba 3 tulisema unaweza ukakuwa omba omba wakati Mungu amekubariki kwa sababu haujui mahali pa kupata hela. Sisi ni watafutaji ndio, lakini wewe unatafuta wapi hela? Hela zina mahali pa kutafuta, na unatakana ujenge skill ya mahali unapotafuta hela. Na tulisema kuna maeneo kama 10 ambayo fedha zinapatikana, pesa zipo kwa watu. Jifunze kuongea na watu. Fundisha watoto wako kuongea na watu. Wanakaa na watoto nawaambia, mnataka kuwa matajiri? Ndio. Unataka kuwa mkubwa? Ndio. Somo la kwanza, jua jinsi ya kuongea na watu. Usione watu usimsalimu. Usione mtu kama kuna uwezo wa kumsaidia msaidie, msikilize. Ambia sikiliza kwanza kabla hujajibu. So wewe uko kwenye biashara, tengeneza njia ya kusikiliza watu. Pesa ipo kwenye kazi. Alo, mfanyakazi wa serikali, hela hazipo kwenye ajira. Hela zipo kwenye kazi. Ajira inakupa mtaji, kazi inakupa mafanikio. Kuna tofauti ya ajira na kazi, job and work. Ajira itakulipa kila mwezi, kila mwezi unalipwa. Kazi itakulipa hata kila siku. Kazi ni kitu ambacho unaweza ukafanya kwa kujisimamia wewe.
So anza leo hii kutafuta kitu ambacho bado umeajiriwa, lakini una kitu ambacho unaweza ukajisimamia wewe. Usiresign kama hujapata kitu ambacho unaweza ukajisimamia wewe mwenyewe. Kabla hujaandika barua ya kuresign, alafu ndio wakupe pension, ndio unaenda kufungua duka, umeshafeli. Lakini kama unataka kutoka kwenye uhitaji, nisikilize, jifunze leo hii kuanzisha vitu fulani. Vinaweza visifanye kazi vizuri 100%, lakini jiulize swali, kama hili duka ambalo umelianzisha bado umeajiriwa, lina uwezo wa kukupatia kipato hiki na hujalisimamia, je, ukitoka kazini na uje ulisimamie mwenyewe, mbona hili litakutunza? Na hata kabla hujatoka kwenye kazi uliyoajiriwa, angalia linakulipa nini. Many times unatakana uangalie kuna uwezekano likulipe mara mbili ya ulichokuwa unapewa ajira. Andika resignation. Unaweza ukawa katika uhitaji kwa sababu haujui mahali fedha zipo. Hela zipo kwenye watu, hela zipo kwenye kazi, hela zipo kwenye fursa. Usikae tu pale, hapana. Fungua, weka aerial antenna, dishi lako likae vizuri, nusa fursa. So using'ang'anie mimi nauza tu nafaka. No, unaweza ukawa unauza nafaka, lakini angalia fursa iko wapi. Where is it? Fursa iko wapi? Unaona hapa nilipo? So unaona kama nyumbani sasa hivi wanalima fursa, wanalima sasa hivi, wanavuna kwetu, wanavuna nyumbani kijijini, wanavuna. Unajua ninachofanya? Mimi ni mchungaji. Na sasa kwa sababu wanavuna sasa hivi, gunia la mahindi linaenda mpaka shilingi 20,000, is it 45,000 sasa hivi. Na wanaliuza kutupa tu. Hela yoyote niliyo nayo popote ilipokuwa nimeisukuma kule. So unanipata nimenunua gunia kama 500. Nimezitunza mahala. Sasa fursa itanipata wapi? Januari. Wanaporudi shuleni, shule zote zinataka chakula. Na wanauza pesa ngapi? Hili nililonunua 45, wananunua 120,000. Hii haina cha kukemea, hii haina ngome ya kuvunja. Very easy. Fursa. Lakini usidhani ya kwamba ni mimi peke yangu, kuna watu wanaiona lakini hawaishughulikii. So biashara inaenda na fursa. Kila kitu, uwekezaji unaenda na fursa. So angalia fursa iko wapi. Fursa inaweza kuwepo kazini. Nilikuwa kanisani siku moja, mshirika mmoja akaja akaniambia, Pastor, Bwana nataka unisaidie. Nikamuuliza nikusaidieje? Akaniambia, Bwana, nina kiwanja hiki, kiwanja nilikopa na sasa ni kama benki inataka kukichukua. Naomba kama una uwezo kichukue wewe, pengine kitasaidia kanisa ama kwa njia fulani. Kaenda kwa Mungu nikamwambia nikichukue. Mungu akaniambia nichukue. Akaniuzia kiwanja shilingi milioni 5. Akaniambia ni milioni 5 tunataka nilipe tu hiyo deni, alafu nibaki na milioni 1.5, nitaenda kufanyia maisha yangu, nitakupa hati. Nikaichukua. Watu wa Mungu, hata sikubadilisha hiyo hati. Sikuibadilisha. Nimeshakichukua tu. Mwezi ule ambao nimeichukua, serikali za mitaa zikapitisha lami pale. Lami ikapita hapa hapo. Na mimi huku namwamini Mungu kununua eneo la kanisa. And then nilipopita lami, nikaona mshirika amekuja, akasema, Pastor, samahani, natafuta mahali pa kukaa na wameniambia una kiwanja. Nikamwambia wewe unaweza toa shilingi ngapi? Sikumwambia kwa sasa, sikutangaza. Wewe unaweza toa shilingi ngapi? Akasema ukinipa kama unaweza kuhusu, unipe kwa milioni 25. Kama unaweza kuhusu. Lakini kama nikamuuliza kama sijaguswa, wewe unaonaje? Akasema 28 mpaka 30. Nikamwambia nitakupa na hati, afu wewe ulete ile ambayo nimeguswa. Sijachukua muda. Ilikuwa ni fursa. Hiyo hela ingekaa benki tu, haitaongeza chochote. Fursa. Hela inaenda na fursa. So angalia fursa, unatafuta hela kwenye fursa, mahali umekaa, check opportunity iko wapi? Hela zinapatikana pale. Na leo nataka tusonge kidogo. Sitarudia hili somo niliyokupa jana, unaweza enda kwenye YouTube utanipata tu, Pastor George Mukabwa, kwa nini nina uhitaji? Why am I broke and yet I'm blessed? Utalipata. Utalisikiliza lote tena na tena, tena na tena, tena na tena ili likujenge. Na nataka nisonge leo. Nataka nikuonyeshe jinsi unaweza kutembea katika mafanikio ya kifedha. How to walk in financial success. Kitu cha kwanza nataka utoke nacho hapa na uelewe, Mungu anachukia umaskini, hapendi. Na nitakupa sababu. God hates poverty. Kaka, dada, usikumbatie kitu ambacho Mungu hakipendi. Sijasema Mungu anachukia maskini. Anawapenda kwa sababu hana jinsi, wameukubali, lakini hapendi umaskini.
Sababu nitakupa vitu vitatu. Number one, Mungu anachukia umaskini kwa sababu alimtuma Kristo akuokoe nao. Yesu, mojawapo ya sababu ya kufa msalabani, alikufa kwa sababu ya umaskini. Hataki uwe na uhitaji, hataki uwe mtumwa wa kifedha, hataki uwe mtu wa kutegemea watu, hataki uwe ombaomba. Umaskini haimaanishi wingi wa mahela. No, utajiri haimaanishi wingi wa mahela. Sikiliza, ukiwa na hiyo tafsiri inakufanya usitambue ya kwamba Mungu amekutajirisha. Maana ya utajiri ni uwezo wa kukidhi mahitaji yako wakati wowote yanapojitokeza. Ability to meet your needs. Utajua roho ya umaskini imekutembelea wakati ambapo mahitaji yanapokuja huna jinsi ya kuyakidhi, huna jinsi ya kuyashughulikia. Utajiri unaanza hivi, Mungu anakupa hiyo neema ya kukidhi mahitaji yako. Watoto wanatakana waende shule, uwezo wa kuwapeleka unao. Ulihitaji kujenga, uwezo wa kujenga unao. Ulihitaji kulipa kodi, uwezo wa kulipa unao. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya utajiri wako. And then ukiipalilia utaanza kufika mahali ameanza kupa excess, unaanza kuwa na wingi, lakini hatua ya kwanza ni hii. So using'ang'anie ule utajiri mkubwa wa kukuwa na mahela katika kila benki. Anza kudhamini hii ya kwanza, ya hatua ya kwanza. Alikubali afanane na nyinyi, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. So mojawapo ya njia iliyo kitu kilichompeleka Yesu msalabani, alitaka aende ili akutoe kwa umaskini. Namba mbili, Mungu hapendi umaskini kwa sababu amekutengeneza ukopeshe, wala sio kukopa. Mfumo wa wewe kuishi na madeni sio mfumo wa Mungu. Wewe hauna huo uwezo. That's why unaona mlokole unapokopeshwa unapata shida sana kulipa, kwa sababu mfumo wa kukopa haumo kwenye sistimu yako. Hicho ni kitu cha kigeni. Mungu hajatupatia hicho kitu. And that's why mimi kama mchungaji sikopeshangi washirika hela. Wanawaambia kabisa mimi sikukopeshi. Nikikupa nimekupa. So kama sina cha kukupa sikupi. Mimi sikopeshi. Huwezi kuja kwangu, oh pastor, naomba unikopeshe rent. Nikikupa najua sitaipata. Kwa sababu sina mfumo wa kudai. Sina mfumo wa kukufuatilia. Na wewe kama mlokole, mfumo wa kusema uishi. That's why maisha unayoishi ya kuishi kwa madeni, yule mfumo unakusumbua kwa sababu sio system yako. Hicho ni kitu cha kigeni. So unajaribu kuleta miungu ya kigeni katikati ya Mungu na itakuharibu. You see, hii kitu inaanza na mentality, inaanza na mtazamo. Kama hautajenga mtazamo huu, utaishi ni kana kwamba unapenda. Nina dada yangu ambaye saa ingine nilikutana naye akaniambia, mimi nimetoka kuchukua mkopo bwana. Kamuuliza, mkopo wewe shilingi ngapi? Sasa nichukua mkopo shilingi milioni 1 ambaye ni shilingi milioni 20. Kama unataka kufanya nini? Nasema nimechukua tu na mimi nataka nijione nina milioni. Sasa hajaokoka, ule ni mfumo wake. Nao nisikilize kwa umakini. Sikilize kwa umakini, sitaki nikupoteze. Kwa sababu mwanabiashara wako hapa. Ni pastor, inamaanisha mwanabiashara hatakikani kuchukua mkopo. Mungu atakuruhusu uchukue mkopo wa kuegeza. Mkopo ambao ukichukua sio wewe unalipa, biashara yako ndio inayelipa. Kama hujafika pale usidhubutu. Mungu ataruhusu chukua. That's why unaona wale aliopatia talanta ni kama aliwakopesha. Na aliwakopesha kwa sababu aliwaona wako kwenye biashara. Na alijua sio wao watalipa, ni hii niliyowapa wakiweka kwenye biashara italipa. So je, kabla hujachukua mkopo, unachukua una kitu cha kulipa huu mkopo ama ni wewe na mshahara wako utalipa? The moment utachukua ni mshahara unalipa, unless ni long term investment. Kama ni ile umechukua unalipia watoto, hii unajua kwamba unaegeza italipa, sawa. Lakini kuchukua mkopo ununue makochi, uchukue mkopo ununue TV, hata ununue mkopo, uchukue mkopo, uchukue gari la kutembelea, haupo kwenye level ya Mungu. Kwa sababu hauna huo mfumo, hautaweza. Mojawapo ya kitu ambacho nashindwa ni kuservice mkopo. Yaani sina huo mfumo. Eti nikuvumilie nikulipe miaka 4, tutafungana. So sina hiyo. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu hajakupa huo mfumo. Kumbukumbu la Torati sura ya Kumbukumbu la Torati 15 na mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 15 na mstari wa 6. Anasema, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Sasa nataka uone ili andiko lina kitu kinakupa. Mtaji wako kama Mkristo ni baraka. Alo, sikiliza kidogo. Kuna tofauti ya baraka na mibaraka. There is a difference between a blessing and blessings. So, ukitaka kutoka katika hali ya uhitaji saa, jifunze kuegeza hela zako. Invest whatever you get. Kama hautajua kuegeza hela zako, hauwezi ukafika mahali ambapo uweni. Unaangalia Mithali 25 mstari wa 27. Yesu anaongea kuhusu investment. Yule bwana alizichukua hizo hela akazichimbia. Mithali 25 na mstari ni ule wa 27. Mlipe Mungu kwanza. Zalisha fedha zako. Zitakapoanza kuzaa, egeza. Invest it. Acha hela ikufanyie kazi. Katika Mithali 25 mstari wa 27 anasema, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Ungeliegeza hii hela. Mathayo, nimesema Mathayo, sorry. Mathayo 25. 25 mstari wa 21 hadi 23. Ungeliegeza inizalie faida. Dada, usiweke hela mahala chini ya kodoro. Usiweke hela mahala kwenye gunia fulani. Egeza hela. Maana ya kuegeza, acha pesa yako ikufanyie kazi. Unaweza ukawa hapa, ni kijana mdogo uko hapa, na pikipiki kama 4. Wewe ni kijana tu unasali hapa kawaida. Haina pikipiki 4. Kwenye kupata hapa na pale na pale na pale una pikipiki 4. Wewe unakuja unakaa, unafanya kazi, lakini kuna jamaa wanakufanyia kazi. Jioni ukienda wanakurudishia shilingi 10,000 10,000, una 40. Hii hela umeifanya inakufanyia kazi. Yenyewe inakimbizana na wateja, yenyewe inakimbizana na watu, mvua inawanyeshea wewe haikunyeshei. Jasho ulilolitoa wewe ni kuzinunua, lakini umeegeza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata unazo, ukaamua badala hii hela ikae, acha nijenge nyumba za kupanga hapa. Do you know, ukishaweka hizi nyumba za kupanga, unazo kama 10, umeegeza. Hebu nikwambie, utakapochukua mkopo, sio wewe unayelipa, hawa wapangaji ndio wanayelipa. Can you imagine stress vile haipo? So unaona huyu jamaa ana nyumba 10, ameziweka na amesema ya kwamba mimi unilipe miezi mitatu mitatu, and then ameandika mkataba huo na benki. So jamaa anaenda benki, anachukua hela, anawaambia mimi hii nyumba amekulipisha, anakulipisha 150,000 kwa mwezi na anazo 7. Sasa anapata karibia milioni 1.5. And then anaenda kwa benki anawaambia nitakuwa nawalipa 200,000 kwa mwezi. Hii 200,000 sio yeye anayelipa. So hela aliyetoa hapa yote anaenda kuegeza kwingine. Anayelipa hii mkopo ni nani? Ni wewe ndio unayemlipa. Ndio sababu unaona usipolipa ikifika tarehe 5 amekupiga kufuli. Utafanyia hao mpaka lini? Yule alichofanya aliegeza. Watu wa Mungu, tokeni kwenye kichaka cha imani. Tokeni kwenye kichaka hiki cha kushika mikono hivi. No. Zindukeni ili ufike mahala Mungu akufanikishe. Unaona hapa mwenye anaongea hiki kitu ni Kristo. Anasema kwa nini ulichukua hela yangu ukazika? Kwa nini usingeiweka mahala nikirudi nipate faida? Hela huwa hailali, hainanga usingizi. So ukiegeza wewe wakati umelala inachakarika, inakutafutia. So ukiamka asubuhi unaikuta, jioni unaikuta, haichoki. Wewe unaweza ukachoka, hela haichoki. Unafanya nini baba ambacho kinaweza kikakusaidia ili kikuzalie hela wakati umekaa kwa kiti? Hauhangaiki. Hii ndio inakuonyesha umevunja hii sheria, na kwa sababu haipo hauwezi ukapata hela. Lakini leo hii utaipata katika jina la Yesu. Nasema leo hii utaipata katika jina la Yesu. And then namba 4, jenga tabia ya kuweka akiba. Build a habit of saving. Look, mwana wa Mungu ambaye unataka kuwa na fedha, shinda hii tabia ya kutumia hela inapokuja mkononi mwako. Shinda kabisa. Yaani kama unataka uone hela, jifunze tabia ya kutumia hela kutoka benki. Unajua kwa nini benki? Unajua huwezi enda benki withdraw hela ununue voucher. Huwezi. So inamaanisha kwa sababu iko benki na voucher inahitajika, utavumilia. Kinachofanya uwe mvujaji, waster.
Unatumia hela mahali ambapo huhitaji kutumia, ni kwa sababu ipo mfukoni mwako. Spend from the bank. Hakuna kipato cha kanisa ambacho naweza kutumia mimi kwa ofisi. Kipato chochote kanisani lazima kiende benki kwanza, and then tunatengeneza budget and then natumia kutoka hapa. Kama sina uwezo nitaicross pale pale, na same kwa pesa yangu. Hela yangu yoyote ikiingia ndani ya dakika 2 imeingia kwenye simu, ndani ya dakika chache iko benki. So nina uwezo wa kufikiria kwamba hiki kitu hapana. Kuna matumizi mengine umejifanya kama mbunge, kienda kijijini unatapanya tu, unatupa tupa tu, mbunge wa kijiji, na hii ndio inakupiga. Alafu hao watu unaowapatia hawakufaidi. But kama unataka uwe na nidhamu, jenga tabia ya kuweka akiba, save. Hata kama itaingia asubuhi utoe jioni, save. Ushawahi ona mwanabiashara yoyote ambaye anabeba hela kwenye mfuko? Mara mingi mwanabiashara aliyobebea anakuambia peleka hela yangu kwa account. Wana spend kwa account. Na mara mingi ukimpata kwenye gari lake anatembea na checkbook. Wewe nawe una uwezo wa kufika pale. Kinachokupunja miaka ya nyuma, walimu kule nyumbani alikuwa akishaenda ameshapata mshahara wake, akirudi hata nyumbani kufika naye aendi. Fika jioni unampata kwanza, alipopata mshahara akaenda akanunua utumba akauweka kwenye koti hapa. Kifika jioni unaona nzi zinamfuata. Hana hata 10, amemaliza. Lakini walio na akili akishaipata anaipeleka benki, anakaa ni kama anaambia watoto hebu nipe mahitaji yenu. So ana withdraw kulingana na mahitaji, sio kulingana na impulse. Niseme kitu kwako, sikiliza tafadhali. Katika maisha niliyoishi na miaka 51 sasa hivi, kia 52. Kwenye haya maisha ya 51, 52, hiki ndio niligundua. Niligundua matumizi ni roho na kuweka akiba ni roho. Inategemea umechukua hivi. Ukianza kuspend, hiyo neema ya kuspend inakuja juu yako. Utaanza tu kuspend. Unataka kununua kila kitu, unataka kupatia kila mtu. Ukidhibiti, unaona hiyo roho ya kutunza imekuja juu yako. Unataka unabana kila kitu. So unachagua wewe unataka roho ipi kutawale. Kwangu mimi nimechagua no, this saving spirit should be with me. Kuweka akiba ni tabia. Ukiwa mwanabiashara, usiwe mtu ambaye unatumia mauzo ya biashara kila siku. Either kuwa na matumizi ya wiki au ukitaka tumia baada ya mwezi. Fanya stock au kujaza stock ya duka baada ya mwezi. Kwa nini? Utakuwa umeweka mauzo yako pamoja, hata ukienda kununua vitu unanunua vitu vya maana. Unanunua vitu vya maana, utafanya kitu cha maana. Kama ni mchungaji, huwa anaambia wachungaji, mchungaji, usiwe unatumia pesa kila wiki. Hebu iweke utumie mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukienda utapata angalau akaunti ya kanisa ina hela za kutosha. Ukienda kununua hata kama ni vyombo, utanunua vyombo vya ukweli. Lakini wewe una matumizi ya kila siku kwa sababu hela inakuwa hapa. Kuna watu ambao hata wale ambao unaona majina makubwa matajiri, ukienda kumshika leo hii unaweza usipate hela yoyote kwake. Yet he is worth billions. Lakini utapata hela yoyote kwake. Sasa hela anaweka wapi? Anaweka benki. So jifunze kuanzia leo hii, unapopata hela unapeleka benki. Kutoka asubuhi umejiprogram. Unajua kwa nini una nadhiri nyingi sana ambazo hujawahi lipa kanisani na zinakukula? Ni kwa sababu wewe ni mtu emotional. Vitu vyako unafanya kwa hisia nyingi, unatoa kwa hisia nyingi. Hivi vitu vya hisia havitakubariki brother. Kitu kitakachokubariki ni kile ambacho kinatoka moyoni. So jitunze kuweka akiba na itakusaidia katika maisha yako. Utanishukuru baadaye kwa sababu Mungu ataitumia kukupandisha mahali unapoenda. Naona ukipanda katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukafanikiwa kwa kujenga matumizi. Kuweka akiba inakata matumizi yako. It cuts your expenditure. Kinachomfanya mtu maskini anapenda sana kuspend. Nitakupa andiko Mithali. Mithali 21 mstari wa 17 and then taruka twende mstari wa 20. Maskini ni maskini kwa sababu ya kuspend. Anaweza akanunua vitu hata vingine havitaki. Anaweza akachukua kitu ambacho hana haja nacho. Na ndio hii hapa Mithali 21 mstari wa 17 and then mstari wa 20. Biblia inasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. So ukiwa unapenda, unataka ununue kila kitu unachokipata hapa, umenunua hiki, umechukua hiki, umechukua, umeona kitabu umechukua, ndizi umechukua, parachichi umechukua, hii umechukua. Biblia inasema umeshatoka kwenye orodha.
Sasa nakuuliza, unaweza enda benki withdraw hela ununue parachichi? You can't. Unalitaka lakini utasema nitachukua siku nyingine, nitalitengenezea budget. Lakini ingekuwa mfukoni mwako, it's gone. Ndio uzuri wa benki. Alafu angalia mstari unaofuata wa 20, anachosema hapa. Mstari wa 20 anasema, kuna hazina ya dhamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, lakini bali mwanadamu aliye mpumbavu huimeza. Ikija anaimeza, anaitapanya, anaiwaste. So unataka utoke mahala ulipo, number 1, mlipe Mungu. Patia Mungu nafasi ya kwanza. Number 2, ili utoke mahala ulipo, usonge mbele, zalisha. Number 3, egeza. And then utakapoanza kuegeza, number 4, jifunze kuweka akiba. Cheza na benki sana brother. Cheza na benki itakusaidia. And then mwisho, hii ni sheria ambayo itakusaidia kama unataka ufike mahala uanze kuona fedha, uwe mwaminifu. Be faithful. Uaminifu ni nini, pastor? Kando na uaminifu wa kutembea mtakatifu na hukosei watu, neno uaminifu inamaanisha kufanya mambo makubwa na ulicho nacho mkononi. Doing the impossible with the available. Yaani una uwezo wa kufanya yasiyowezekana na uwezo ulio nao. Waza vikubwa, lakini kuwa mwaminifu wa kuanza na kidogo ulicho nacho. Tumia kidogo ulicho nacho kupata kile kikubwa unachokitaka. Hii kanuni itakusaidia. Unataka milioni 100, tumia milioni 1 ulionayo kwa uaminifu sana, itakupatia hiyo milioni 100 unayotaka. So uaminifu ni kwamba jenga uaminifu ya kwamba wewe ukishawekwa kwenye mstari wa biashara, ung'ang'anangi uende unataka vile vikubwa, unataka kwenda. Ndio sababu madeni yanaua watu wengi, unavitaka kwa lazima sana. Tumia ulichonacho kupata kile ambacho hauna. Use what you have to get what you need. Leo hii unaweza ukawa uko hapa ni kijana na unatamani sana kufanikiwa, huna kazi, ajira ilikatika, lakini una gari. Huna haja ya kuhangaika tena. Tumia hili gari ulilonalo kama taxi. Tumia hili gari ulilonalo kama mtaji kwa uaminifu sana, bila kinyongo, bila kuwa na shida. Litumie, litakupatia unachokitaka. Use what you have. Huu ndio uaminifu wa kwanza ambao Mungu anauhitaji kwako. Na kwa kiwango kingine, kuwa mwaminifu na kile unachokipata. Usivuruge kipato chako kwa kwenda kukilimbukizia kitu ambacho hakihitaji. Unaenda kuichukulia mkopo ambao unajua vizuri hautabeba. Wewe sio mwaminifu kwa kipato chako. Kuwa mwaminifu na vipato ulivyo navyo. Usiende kuvilazimisha vitanuke kwa kiwango hautabeba. You know very well una uwezo wa kusimamia shilingi milioni 100. Unaenda kufanya nini na mkopo wa milioni 100? Kama sio kuuza shamba ya urithi. Unaenda kuifanyia nini? Just because marafiki zako wamekupa link unaweza kuichukua hiyo hela. Unataka kufanyia nini? Kwa nini usiwe mwaminifu na unachoweza kubeba? Kwa nini usianze hata na milioni 5 kwanza uone inaendaje, and then upande taratibu? Uaminifu unakuruhusu uende taratibu, kidogo kidogo, kutoka chini ukipanda juu. Tamaa ndio inakufanya unataka uruke juu. Wengi wanakosa hela kwa sababu ya tamaa. Jizuie na roho ya mashindano dada. Jizuie na roho ya mashindano kaka. Kitendo ya kwamba umeenda kwa nyumba ya huyu ukampata na frija na makochi haimaanishi uende uharibie mtaji wako, uharibie biashara yako kwa kutaka kukopa yale makochi na hiyo fridge ili upate hivyo vitu. Itakusumbua, itakupa shida. Utajipata sasa umegeuza maombi ambayo ungekuwa uombee watoto wako, uombee hatima za watoto wako zifunguke. Umeanza kuomba siku zote Mungu akutoe katika deni ambalo ulijitakia we mwenyewe. Kuwa mwaminifu. Najijua mimi kuna vitu ambavyo hata ukisema unikopeshe sitachukua. I won't take it. Naenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hata gari ambalo ninalo leo hii nilianza chini. Nilianza na shilingi, nilikuwa na shilingi milioni 20. And then nikaenda kwenye yard. Wakaniambia ukitoa, nikamwambia kwanza waliniambia ukitoa tutakupa and then ulipe. Nikamwambia weka tu na gari. Mimi nalipa, hakikisha liko salama, nitakuwa naleta kidogo kidogo milioni 5. Wakanipa gari la kwanza, nilinunua milioni 32. Nikalitumia. Lakini mahali nilipoenda nikajua hii gari nimepata watu siwezi kubeba, haina nini ninachotaka, nikalirudisha. Akaniambia ukirudisha, ukiongeza kiasi fulani tunakupa hii. So nikalirudisha. Akaniambia tukupe, nikamwambia mimi nakupa. Nikarudisha, nikaongeza hela kidogo, nikachukua gari kubwa kidogo. Nikakaa nalo.
And then akanipigia, akaniambia, mchungaji, unaweza ukarudisha, tumepata gari nzuri kama unalipenda. Nikalirudisha, nikalipata lingine. Hakuna stress hapa. Now nina uwezo wa kuruka niende nichukue ule mzinga na kuambia kila mtu atajua ya kwamba hapa kunahitajika hela. Kuwa mwaminifu na kipato chako. Kipato chako leo hii kina uwezo wa kulipa mkopo wa shilingi 5,000, milioni 5 kwa biashara. Nimeshasema biashara kama unaichukulia mkopo iwe ni ya kibiashara, lakini umelazimisha kipato chako kiende kichukue milioni 50. Unaona, ndio sababu una usingizi, simu zako zimefunga siku zote, kwa sababu watu wanakufuata. Umekosa njia nyumbani, unaingia usiku usiku, hutaki wakuone. Nini kimekutoa kwa maombi yamebadilika, unapenda tu maombi ya kukemea sana, unakemea wanaokudai, funga njia za benki, wapofushe Bwana, tuma malaika wako wawakorofishe. Sasa yale maombi hayawezi yakakutoa. Hiki ni kitu unajitakia we mwenyewe. Ungekuwa mwaminifu na kipato chako, ukaenda taratibu, utafika tu. Mtoto akiwa mtoto wa kiume na ni mdogo, ana miaka 9, ana miezi 9, yule ni mwanaume, ni mtoto wa kiume, atakuja kuwa mwanaume tu. Huwezi ukamlazimisha oa, oa saa hii. Mpe muda, mpe muda. So wewe mahala ulipo haimaanishi utaishia pale, kuna mahali unaenda. Na mimi naona ukienda pale katika jina la Yesu. Naona ukiinuka katika jina la Yesu. Naona ukipanda katika jina la Yesu. Nenda na hizi chache nilizokupa kuanzia jana, na ukiongeza na nyingine pengine Bwana atakupa kesho, viweke pamoja. Uhitaji sio fungu la Mungu. Ili Mungu ainue kanisa lake, anataka akufanikishe wewe. Na Mungu hata kufanikisha kama ufuati sheria zake za fedha. Cha kwanza mlipe. Mpe Mungu kwanza. Nenda ukatafute namba yako ya zaka iko wapi. Kuwa mwaminifu na matoleo yako. Usimwahidi Mungu kitu ambacho huwezi toa. Kama una nadhiri ambayo uliahidi Mungu na hujalipa, ni vizuri utubu. Kwa sababu gani? Itakufungia milango. Mlipe Mungu kwanza. Zalisha. Anza kuwa na mawazo ya kuzalisha unachokipata. Egeza. Weka akiba cha kile unachokipata. And then kuwa mwaminifu. Hivi vitano mbona vinakutoa? Hivi vitano mbona vinakuinua? Hivi vitano mbona vinabadilisha maisha yako? Naona maisha yako yakibadilika katika jina la Yesu. Nataka uinue sauti yako mahala ulipo na umuombe Bwana. Mungu, ninasue katika ukame wa kifedha. Hiki kitu kinaweza kuwa kinakula maisha yako, kinatesa biashara yako, lakini tuko hapa, neema ya Mungu iko hapa ikusaidie. Mwambie Baba, ninasue leo hii kutoka kwa ukame wa kifedha. Hebu inua sauti yako, acha mbingu isikie ukiomba. Mwambie Baba, nipo mbele zako, ninasue leo hii. Anasema mtego umekatika, nafsi yetu imeponyoka kama kutoka kwenye mtego wa mwindaji. Inua sauti yako. Mtego wa ukame ambao umekuwa nao, ambao umekuwa ukikisumbua kwa sababu hukujua cha kufanya, acha Bwana akutoe leo hii. Acha mkutano huu andike historia kwako ya kwamba kwa sababu umepata njia, Bwana anakutoa katika ukame wa kifedha. Mwambie Baba, nitoe katika ukame wa kifedha, nitoe e Bwana katika ukame wa kifedha, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Nataka uombe ombi la mwisho, litakusaidia. Omba kwa kumaanisha, Mungu nibariki na mimi niwe baraka. Usiombe tu Mungu akubariki uishie pale. Mwambie Baba, nibariki na mimi niwe baraka. Nibariki na mimi niwe wa kutegemewa. Nisaidie na mimi niwe wa kutegemewa. Inua sauti yako, omba ili ombi litakusaidia. Dada, kaka, kijana uliye hapa, mwambie Baba, nipo mbele zako. Omba kama mtu unayenena na Mungu wako ya kwamba Baba, nibariki na mimi niwe baraka. Mungu nisaidie na mimi niwe wa kutegemewa. Nimechoka kutegemea. Natamani na mimi nitegemewe. Natamani na mimi niwe msaada. Natamani na mimi niwe baraka. Nibariki e Bwana na mimi niwe baraka. Asante Bwana, asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi tafadhali. Yes. Maybe kuna mtu ana swali ambalo unataka kuuliza. Naweza nikakuruhusu kwa somo la leo na somo la jana, pengine una kitu, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Una haja gani utoke hapa alafu tena uende utafute nabii wakati na sisi tulikuwepo kukusaidia? Toka hapa uende utafute vitu vingine vipya, sio vitu ambavyo umejifundisha, umejifunza. Kuna swali ambalo nataka kuuliza kuhusu somo hili? Sio swali kuhusu Samson na Nebukadnezar. Hapana, swali kuhusu somo ambalo tumejifunza. Kuna yeyote ambaye ana swali? Yes.
Kuna wale ambao huwa wanaweka nadhiri na hawazitimizi, alafu wanaenda nazo. Je, kuna uwezekano wa wa kuto kutimiza nadhiri, lakini nikaomba msamaha, Mungu anisamehe kwa nadhiri ambayo haijatimizwa?
Kwanza, kitu cha kwanza, nadhiri ni sadaka ya ahadi. Unamwahidi Mungu ya kwamba Mungu, ukinifanyia hiki na mimi nitakufanyia hiki. Mojawapo ya kitu kitamchukiza Mungu sana ni umwahidi hivyo, kwa sababu unapomwambia hivyo yeye atafanya upande wake. Kitakachomchukiza afanye upande wake, alafu usifanye. Unajua matokeo yake? Mungu hatawahi kukuamini tena. Itachukua toba ya kuamini. Ndio hatari ya kuahidi Mungu kitu. Nitafanya, nifanyie hiki, akafanya. So nadhiri ni sadaka ya ahadi, na usipoitimiza, Mungu anasema ile sadaka anakuona kama mpumbavu, unajua, alafu itasumbua sana maisha yako. So kitu cha kwanza hapa, adhari ya kwanza, usiwe mwepesi wa kuahidi Mungu kitu ambacho huwezi kufanya. Hakikisha ya kwamba unafanya. Ikitokea ya kwamba umelemewa, kwa sababu adui naye hupita, adui huwa anapita, kwa hakikisha ya kwamba usitimize ili Mungu asikuamini. So una uwezo wa kuvamiwa na adui, anajaribu awezavyo. Ulipoipata tu hiki kitu akaleta vitu fulani ili ahakikishe ya kwamba usije ukatimiza. Ikitokea umefika kule, kwa mwepesi kumwomba Mungu akusamehe. Mwambie kabisa, na ikiwezekana kama ni mchungaji kwako ulipoahidi, nenda muone mchungaji. Namwambia mchungaji, ndiahidi kitu fulani, nimepita mengi, nimeshindwa, naomba uniombee rehema. Utafunguliwa, and then ukuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. So nadhiri sio sadaka ambayo utacheza nayo, kwa sababu inafunga hatima za wengi. Nikupe mfano mzuri. Angalia Gideon, amemwahidi huyo malaika akamwambia, nisubirie hapa niende nitengeneze kitoweo alafu nakuletea kama ni wewe. Do you know yule malaika alisubiri na aliendelea tu kukaa pale mpaka Gideon aliporudi. Nikuulize swali, unaonaje kama Gideon angeenda jumla? Yule malaika angekaa pale, angesubiri, matokeo yake alikuja kwa amani, angegeuka awe malaika wa vita, anaanza kumpiga yule aliyetumwa kumsaidia. Ndicho kinachofanyika na nadhiri. So jichunge na nadhiri, ni sadaka ya nguvu sana ambayo itakutoa, ni sadaka ya nguvu zaidi. Unaonaje kama Hana baada ya kumpata Samuel akapendezwa naye akasema, Mungu potelea mbali, huyo mtoto najua angekufa, Hana angepoteza. Lakini Hana mtoto alipofika miaka 8 akamletea Elia. Is it? Ni Eli, eh? Akamletea Eli. Hebu angalia mazingira ambayo Hana anamletea Eli. Watoto wa Eli ni wakorofi. Eli ameshindwa kulea watoto wake mwenyewe. Hana anajua, kwa sababu Biblia inasema watoto wa Eli walikuwa wakorofi, sio wacha Mungu. Hana alikuwa mshirika kwa hilo kanisa, so anawaona vile wanavyoiba sadaka. Lakini Hana hakuangalia Eli, yeye aliangalia nadhiri aliyemwahidi Mungu. Akamletea Eli ambaye ameshindwa kulea watoto wake, alee Samueli. So visababu vya kukufanya usitimize nadhiri vitakuwepo, lakini shinda visababu vyako ili hatima yako isifunge. Timizia Mungu ulichoahidi, na utaona Mungu anakuamini kutoka kwa kidogo hadi kingine. Kama una uwezo wa kuitimiza, usitumie toba vibaya, kwa sababu hata toba yenyewe Mungu anaiangalia. Kama una uwezo wa kuitimiza, timiza. Lakini kama una uwezo wa kuitimiza, please, kwanza we mwenyewe omba toba, alafu mtafute mchungaji wako. Na mimi kama mchungaji najitahidi sana, najizuia nisiingize watu kuweka nadhiri ambazo najua hawatatoa. No, sifanyi hivi kwa sababu najua hatari ya nadhiri na inafunga hatima za wengi. Kuna wengi wako hapa, mimi Mungu ukiniinua tu nitajenga kanisa. Mungu akakuinua ukasepa, kanisa alipo. Matokeo yake ni kwamba utapata una shida hata kujenga nyumba yako wewe mwenyewe mpaka utakapotubu. Na ndio sababu Mungu amekupa Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kukukumbusha. Saa nyingine unapoomba maombi na ukaomba Roho Mtakatifu, peleleza moyo wangu, kama kuna chochote kinachochangia maisha yangu kubaki kwenye kiwango chochote, nijulishe. Roho Mtakatifu anakuja na kuambia, kumbuka nadhiri uliyoahidi. Kama una uwezo ipeleke, kama una uwezo nenda uombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So usicheze na nadhiri, usikimbilie nadhiri, lakini ni silaha. Huna na unataka kuhusika. You don't have it na unataka kuhusika. Na unajua kabisa moyo wako, mwambie Mungu, nifanyie hiki kitu na mimi nitafanya hivi. Be faithful.
Nilimwahidi Mungu, nilimfanya nadhiri, nilikatishwa kazi nilikuwa nafanya Nairobi. Wakanisimamisha kazi. Nilikuwa nafanya kwa 5 star hotel. Wakaniachisha kazi, hawakunilipa chochote. Nina vyombo, nataka kuvisafirisha, kuvipeleka kijijini, sina nauli, sina chochote. Haja jamaa wameniachisha ghafla kwa machozi, na wamenipatia is it siku 3 niwe nimetoka kwa nyumba yao. Sijui nitasafirije, sijui nitatokaje. Machozi yakanijaa, nikainua sauti yangu, nikamwambia Mungu, kuanzia leo hii na kuomba nipe nafasi nikutumikie, na kwa utumishi nitakao kutumikia, ikiwa utanisaidia vyombo vyangu vifike nyumbani salama, mimi mwenyewe nifike nyumbani salama, ninakokwenda ninaenda kukutumikia kule. Niliomba hilo ombi kitu kama saa 6. Kufika saa 10 naenda ibadani, nikiwa mbali nasikia jaribu kuangalia nani. Ni rafiki yangu nilikuwa naye kitambo sana, tumepotezana. Kaniambia vipi, nimekuona ninafananisha ni wewe ama ni nini? Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia na wewe unafanya nini? Nikamwambia mimi ni dereva siku hizi. Dereva wa nini? Kaniambia mimi tulipoachana naye niangalia kazi kuipata bwana, nikapata kampuni moja naendesha matrela. Nikamwambia unafanya nini hapa? Anasema nilitoka nyumbani na mbao, nimezileta mjini. Sasa narudi usiku wa leo. Nikamwambia unarudije? Anasema narudi tu, sina bidhaa. Ni jamaa tunatoka naye nyumbani kabisa. Nikamwambia samahani, nikikupa vyombo vyangu utavipeleka nyumbani? Akasema hata na wewe mwenyewe nakupeleka. The moment nilifika nyumbani, nilifika tu nyumbani hivi, nikaanzisha ushirika. Nikaanza ushirika nyumbani kwa nyumba yangu. Na huo ushirika ndio umezaa kanisa lenye lipo kwenye huo mji. Nilianza ushirika saa hiyo. Unaonaje angenipelekea vyombo alafu nisifanye nilichomwahidi? Ndio hatari ya nadhiri. Kuna swali lingine? Yes. Saidie wapate. Simama tu, simama tu nitakusikia. Amen. Naamini kabisa umekosea kwenye swala la mkopo. Mungu hakukatazi kuchukua mkopo, hakukatazi. Lakini mkopo uchukue kuegeza biashara yako ikulipie huo mkopo. Yaani hesabu ya mkopo ni hii, sio wewe utakayelipa. Biashara yako ikulipie. Whether ni mwanzo, whether ni katikati au kileleni. Umenielewa? So kama unakopa ununue nguo, haupo na Mungu. Kama unakopa ununue makochi, haupo na Mungu. Kama unakopa uingize kwa biashara na umeifanyia tathmini, una uhakika nayo, nenda kwa moyo wako wote, Mungu yuko na wewe. Umenielewa? Yes. Endelea. Amen.
Yesu asifiwe. Mimi swali langu lilikuwa ni katika kumlipa Mungu kwanza. Kuna kitu ambacho nakifahamu na nahitaji labda kujua zaidi, au mtasema kama ni sahihi au sio sahihi. Mfano labda nimepata kazi sasa, ndo naanza hiyo kazi, napewa mshahara. Ule mshahara wa kwanza ni lazima niende niutoe mfano kanisani kwamba Mungu amenibariki hiyo kazi, niende nitoe mshahara wangu. Au katika biashara labda ndo nimeanza, alafu nimepata faida, niende nitoe ile faida yote, alafu baadaye ndo niendelee na ile fungu la 10.
Hapana, kuna aina za sadaka. Sitaki kuzitaja hapa, zitakuwa nyingi. Actually sadaka zipo kama 14, 14 ambazo zipo, na hizi sadaka ni kutembea kwako na Mungu. It's your walk with God. Na the more unazitumia ndio ukaribu unaokuwa nao na Mungu. Lakini kati ya hizi sadaka zote, zaka ndio msingi wako. Zaka ndio msingi, hizi zingine zote zinajenga juu ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. That's why zaka hatusemi tunatoa, tunalipa. Umenielewa? So na ninaweza sema kwa ujasiri hapa, kosea huku kwingine, lakini ukicheza na hii Kwa sababu hiyo ndio sadaka peke yake Mungu amesema ni jaribu. Umenielewa? Ni jaribu na hii. Kwa sababu zaka inakufanya uwe mdau na Mungu. You are partners. Yeye anasema nitakupa 90% iwe yako, na wewe katika nitakachokupa 100 hii niliyokupa 90 uchukue, 10 unipe. So you are partners. Unapompelekea hii 10, hii 90 anakuwezesha upate tena. So unaona umekuwa partner. Unapokosa kuitoa, anakutoa kwenye hiyo mzunguko. You are no longer a partner na yeye. So unajisimamia mwenyewe. So cha kwanza hapa ni zaka. Hii ingine uliyoitaja ni malimbuko. Malimbuko inakuja kulingana number 1, ufahamu wako. Number 2, moyo wako na upendo wako ulionao na Mungu. Number 3, yani ni ufahamu ulionao. So hii siwezi nikakushurutisha kwa sababu ina uwezo wa kuleta kitu kingine tofauti sana. Ni jinsi tunavyotembea na Mungu. Yaani unapomtolea una ufahamu fulani na una moyo fulani unaompenda Mungu na unatakana ujue inafanya nini. Kwa mfano, malimbuko ni sadaka unayomtolea Mungu ya kwanza kwa chochote ulichopewa, ili Mungu aende nawe katika hiyo safari. So nimepewa mshahara wangu wa kwanza, nitaitoa kama malimbuko nilichokipata hiki. Mungu nakupa hii ni kana kwamba sikukuwa nacho, ili uwe chanzo cha kazi yangu. So huo ni ufahamu unatakana uwe nao. Lakini kumlipa Mungu kwanza, number 1, zaka. Hii haina mjadala brother, dada. Umepewa paka asilimia ya kwamba sehemu ya 10. Na zaka unaitoaje? Zaka unaitoa mahali unapokula kiroho, where you are fed spiritually. Huwezi toa zaka kwa yatima, haujatoa zaka. Hauwezi toa zaka kwa wajane, hiyo sio zaka, kwa sababu hujala kiroho kule. Anasema leteni zaka kamili ili kuwe na chakula kwa nyumba yangu. Ni lini nyumba ya Mungu ikawa nyumba ya yatima? No. Zaka unaitoa mahali unapolishwa kiroho. Kwa mfano, hapa kuna Chavala, alafu hapa kuna Bishop Dickson. Bishop Dickson ndiye anayekufunza, ndiye anayekulea. Hapa ndiye anayekulisha. Chavala ni rafiki yake na ana kanisa pale. Ukibahatika kwenda kwa Chavala na akakubariki, kwa Chavala utatoa sadaka, lakini zaka unaileta hapa kwa sababu hapa ndio kitovu chako kipo. Sijui kama umenielewa. Utanifuata kwa mtandao, alafu nikubariki, lakini unasali kwa Bishop Dickson. Lakini umenifuata kwa mtandao nikatibua kitu kwako, huwezi ukalipa zaka kwangu, kwa sababu anayekujua na anayekulea na anayeandaa chakula chako, kipimo chako anakijua ni Bishop Dickson. Mimi nimekubariki tu, toa sadaka ya kusema mchungaji umenibariki, sadaka yangu hii hapa. Lakini zaka hapa. Ukienda na msisimko ya kwamba mimi nataka uwe baba yangu, nataka unilee, hata zaka yangu naleta kwako, unatapeliwa na utajikuta na mapigo na utajipata una matatizo hayaishi. Lazima unatakana ujue kitu kimoja hapa, mshirika uliye hapa. Hapa kwa Bishop Dickson unaposali, sio wewe uliyechagua kusali hapa. Mungu alikuleta na yale madhabahu ndio ameyatengeneza ya kupigania. So unapokosa kuyadhamini haya na unaenda mwenyewe kujitafutia madhabahu mengine ambaye hayakujui, look, kuna vitu ambavyo havitaenda maishani mwako. Watoto wangu nimewalea. Inawezekana sina kipato kizuri, inawezekana sina maisha mazuri. So sina hivyo vyakula sausage, sina bacon za kuwapatia. Alafu wakaenda kwa jirani wakazikuta. Haimaanishi hiyo jirani ndio baba yao. Wanatakana wakule hiyo bacon vizuri, wakule hizo sausage vizuri, lakini jioni warudi wakijua mimi ndio baba yao. Sijui kama umenielewa. Inakuwaje leo wamekula sausage, wamekula bacon na alafu wakasema mimi hawanijui. Sasa kule wanamuita huyo dadi, mimi wananiita anko. Pale silaana imetembea tu moja kwa moja safi, haina matatizo yote. Sijui kama nimejibu mtu hapa. Yes. Kuna swali lingine, kuna huyu dada ameinua mkono sana. La mwisho, tuchukue la mwisho. Dada, uko tayari? Yes. Uliza tuendelee.
Kwa ufupi sana nitakujibu. Mungu hawezi kukuitisha kile ambacho hauna. So kama umeweka nadhiri na hujapewa, huna deni naye. So hawezi kukuitisha kile ambacho hauna. Cha pili, ukishaitenga sadaka inatoka moyoni. Kwanza moyo wako umetamka hii ni zaka. Ukiila unakula kitu kitakatifu. So toa macho yako pale. Kinachokusukuma ukope 1,000 pale, macho yako hayajatoka. Yaani ulitoa lakini bado macho yako yameshikilia hiyo dhabihu, haujaiachia. Toa na uiachilie kwa haraka iende. Na ndio sababu zaka sio lazima ungoje paka Jumapili au mwisho wa mwezi. Zaka unaweza wa kulipa kila siku. Zaka ni zaka. Sio lazima iwe milioni. Inaweza hata ikawa buku na ukawa mwaminifu ukaitoa. So usingoje paka iwe ni Jumapili. Zaka itoe tu. And then mwisho kuhusu fursa. Mungu akikufungulia mlango wa kwako utaujua. Milango inafunguka mingi na ipo mingi kabisa. Lakini ikiwa na ya kwako, anaileta na neema, anaileta na kibali, anaileta na uwezekano wa kuingia ndani. So mlango wako utaujua tu, na ndio fursa. Mungu awabariki sana. Nina imani. Yes.
Evans, ulikuwa umeinua mkono.
Oh.
Swali la mwisho.
Yes. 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 Hapana. Fungu la 10 una look, unapoongea kuhusu kukua, kugrow. Unajua sabuni inaitwa Palmolive. Wangapi wanajua Palmolive? Wangapi wanajua Colgate? Yule bwana ni Mkristo. Alianza kwa kutoa fungu la 10, 10%. Akafika mahali akagrow, akaanza kutoa 90%. Yeye ana give 90% zaka. Akasema 10% inamtosha. Ndio sababu sisi tulizaliwa tukakuta Palmolive. Tulizaliwa tukakuta Colgate, bado ipo paka leo. Mungu ameitunza. Sasa unapokuwa kiroho, ruhusu zaka yako ikue. Unaweza anza 10% ni kiwango cha kawaida cha Wakristo wote. Sasa unataka ufike mahali upande daraja, unaweza fika mahali 20%, 30%. That's why anasema nijaribu. Nijaribu. Unamjaribuje? Unamjaribu kwa wewe mwenyewe kuiguza ya kwamba Mungu niinue na mimi nitafanyika baraka. So unainua kuanzia leo ni 20%, lakini natakana iwe kwa hiari. Usilazimishe, kwa hiari na iwe kwa uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Kimoja ambacho watu wengi huwa wanadhani kwamba kuna sadaka ndogo na sadaka kubwa. Hiyo ndio kosa ambalo unafanya. Yaani sadaka usiangalie kwa kuipima wewe. Sadaka ni sadaka. Sasa Mungu samani nakupa tu hii 10,000, wewe unaiona hivyo. Kama umepata laki, 10,000, 20,000, kama mmesikia ndani, sio ndogo, yani ndio sadaka yenyewe. Na kwa kesi ya huyu ndugu ya kukopa, ukitaka uweze hiyo eneo, tumia kama vile mtu anayefanya kazi benki. Mtu anayefanya kazi benki tela, hata kama imekuja hela kiasi gani mbele yake hapa, hawezi kuweka kwenye mfuko wake, lakini anaiona. Ile nidhamu ukiwa nayo hutakula hela ya Mungu, hata kama unaiona hapa, sababu ile ni benki na wewe ni kama tu wakala. Asante.
Asante sana. Na mwisho tu, katika ulimwengu wa sasa hivi ambao ni very digital form, si ndio eh? Yaani kuna lipa namba, makanisa yanalipa namba, yana akaunti za benki, unakaa nayo ya nini? Kichuka, jifunzeni kutoa fungu la 10 haraka. Sadaka yote ambayo inatakiwa kwenda kwa Mungu itoe haraka, usikae nayo. Kinachotujaribu ni kwa sababu tunakaa nayo. Iruhusu iende wapi? Haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.